Sema umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yako. Umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yako. Umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yako. Narudia tena, umuhimu wa uwepo wa Mungu katika maisha yako. Watakatifu tuliookoka tunahitaji sana uwepo wa Mungu. Pasipo na uwepo wa Mungu hatuwezi kufanikiwa. Mara nyingi sana hatuoni ladha ya kumtumikia Mungu kwa sababu tunakosa uwepo wake. Bwana anasifiwe sana. Haleluya. Uwepo wa Mungu una nguvu sana ya kufanya chochote na kwa wakati sahihi. Watu wengi wanalalamika kwa sababu maisha yao uwepo wa Mungu haupo. Uwepo wa Mungu haupo. Ukikosa uwepo wa Mungu, kila aina ya mateso yatakuwa ni haki yako, kwa sababu umekosa uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unatufanya sisi kuwa tofauti na watu wengine. Bwana asifiwe sana. Uwepo wa Mungu unatufanya sisi kuwa tofauti na watu wengine. Hata kama wote mnafanya kazi moja, lakini wewe ukiwa na uwepo wa Mungu uko tofauti na wafanyakazi wenzako, uko tofauti na wafanyabiashara wenzio. Kwa nini? Kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Kama watu wa Maganzo Christian Center tunamulika na kuangaza, hatuwezi tukamulika na kuangaza kama tukikosa uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Ukikosa uwepo wa Mungu, itafika wakati wewe unasema mimi neno lile halinigusi, kwa sababu ya aina ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kama Mkristo uliokoka, maisha yako bila uwepo wa Mungu hakuna chochote kinaweza kikafanyika au kikatendeka, kwa sababu uwepo wa Mungu ndio unatusaidia kufanikiwa. Ukiwa na uwepo wa Mungu huwezi kuwa kila wakati unalialia, kwa sababu una uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Fungua kitabu cha Kutoka, kitabu kile cha Kutoka, kitabu kile cha Kutoka sura ya 33 tukapate kumuona hapa mtumishi wa Mungu Musa anazungumza kitu gani? Bwana asifiwe. Kutoka sura ya 33 tuanzie mstari wa 12 tutamaliza mpaka mwisho pale. Haleluya.
Amen.
Kutoka sura ya 33 kuanzia ule mstari wa 12. Karibu uliyopata, karibu usome. Ndiyo,
Akasema,
mstari wa 12, Kutoka 33 mstari wa 12 ndio tunaanzia hapo.
Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia,
Ndiyo, ndiyo,
Hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
Ndiyo. Ndiyo.
Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu.
Ishia kwanza hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Musa anazungumza maneno haya, anasema Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani atakaye mtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Twende na mstari wa 13 pale. Mstari wa 13 pale.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Ndiyo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Mungu anazungumza na Musa kwamba nenda ukawaokoe wana wa Israeli. Hasa kwa hali ya kawaida, kwa akili yake ilikuwa ni ngumu kwenda kuwaokoa wana wa Israeli pasipo uwepo wa Mungu. Musa anamwambia Mungu, anasema basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema. Kwa nini sisi tunapaswa kumwambia Mungu uwepo wake uende pamoja na sisi? Ni kwa sababu tumepata neema mbele zake. Na neema hiyo tumeipataje? Siku ulipoamua kuokoka na kumkiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, siku ile ile tukaa tumepata neema ya kutembea na uwepo wa Mungu. Musa anasema ninahitaji unionyeshe njia iliyo sahihi. Watu wengi wanaenda kazini, wanaenda uwepo wa Mungu hawako nao, wanaenda wanatumia akili zao. Wakifika kazini wanakutana na vita. Lakini hapa tunamuona Musa anasema ya kwamba uso wako, ikiwa nimepata neema na sisi tumepata neema, basi sasa nakuomba mbele zako unionyeshe njia. Bwana asifiwe sana. Watu tuliookoka wana Maganzo Christian Center, ili tupate kufanikiwa tunahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yetu ili njia ya kufanikiwa ionekane. Pasipokuwa na uwepo wa Mungu hatuwezi tukaona njia sahihi ya sisi kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Musa anamwambia Mungu, ikiwa kama nimepata neema, na sisi tuko hapa tumepata neema wote. Sasa kwa sababu tumepata neema, tuna haki ya kumwambia Mungu tunaomba njia iliyo sahihi ili tupate kufanikiwa. Mafanikio yoyote unayoyapata inafuatana ni njia gani umeitumia. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna watu wengine ambao wasiomwamini Yesu, kuna njia wanatumia ili kufanikiwa, njia ambayo sio sahihi, njia ambayo ya maumivu. Wanatumia hiyo njia lengo wapate kufanikiwa.
Lakini sisi watakatifu wa Bwana tuliookoka tunaenda mbinguni ili tupate njia iliyo sahihi. Kwenye kazi yako unahitaji njia iliyo sahihi. Kwenye biashara unahitaji njia iliyo sahihi. Hiyo njia inapatikanaje? Ni kwa uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Musa anasema, ikiwa kama nimepata neema mbele zako, ninaomba unionyeshe njia iliyo sahihi. Bwana asifiwe sana. Njia iliyo sahihi. Kuna nguvu sana katika njia. Ulipokuwa unakuja kwenye ibada hapo, umepita njiani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haujakosea njia, ndio maana umefika hapa. Lakini ungekosea njia ungeenda sehemu nyingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa tukiwa na uwepo wa Mungu unatufanya sisi tuwe na njia sahihi ya kupita. Bwana asifiwe sana. Inatufanya sisi tuwe na njia sahihi ya kufanyaje? Ya kupita. Kuna sehemu nyingine unapita kumbe wametambikia na huna uwepo wa Mungu, kanasa njia panda, kanasa barabarani. Ulipokuwa unaingia kwako, ndani mwako mlangoni, kuna watu walitamka vitu pale, ukanasa kwa sababu huna uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mstari ule wa 14, karibu.
Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Ndio. Ndio. Ishia hapo hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akawa anazungumza na Musa. Anasema ya kwamba uso wangu utakwenda pamoja na wewe, na mimi mwenyewe Mungu nitakupatia raha. Fikiria, ni lini ulipata furaha, ukapata raha chochote unachokifanya? Kwa nini kila jambo unalopitia unanung'unika? Kwa sababu tumekosa uwepo wa Mungu. Ili kufanikiwa ni lazima tunahitaji uwepo wa Mungu. Kuna watu hawana furaha katika maisha yao, mioyo yao imejeruhiwa. Bwana asifiwe sana. Wamejeruhi kwa maneno, hawana raha, hawana furaha. Hiyo furaha inapatikana ukiwa na uwepo wa Mungu. Sikiliza, ukiwa na uwepo wa Mungu, hata kama unapitia shida kiasi gani, Bwana asifiwe sana, una uhakika chochote unachokifanya una uhakika. Lakini mtu asiyekuwa na uwepo wa Mungu, asiyekuwa uweponi, akikuangalia anaona kama unapoteza muda. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunaamini katika kumulika na kuangaza katika madhabahu hii? Kwa nini unaona tunasonga? Kwa sababu tuna uwepo wa Mungu na Mungu anatuonyesha njia sahihi ya kupita. Ndio maana tunapokanyaga watu tukosei. Bwana asifiwe sana. Hatukosei. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hatukosei. Kwa nini hatukosei? Kwa sababu tuna uwepo wa Mungu. Chochote kinachokuja sio kwamba tunakuwa tumekipanga au nimekipanga. Bwana asifiwe sana. Tunapotangaza maombi ya kufunga na kuomba siku 37, sio kwa sababu mchungaji tu ameamua, kwa sababu niko uweponi na Mungu ananipa njia ya kupita ili tupate kufanikiwa. Lakini bila kupita katika njia hiyo huwezi kufanikiwa. Ndio maana tuko wengi humu, kuna wengine watafanikiwa, kuna wengine hawatafanikiwa. Kwa nini? Hawataki kupita katika njia ya uwepo wa Mungu. Wanataka kupita njia yao wanayojua wenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza, unapokuwa unapita mahali ambapo ni sahihi, furaha inazaliwa ndani yako. Ndani yako kunakuwa na furaha. Haiwezekani Mkristo umejaa Roho Mtakatifu, una Mungu aliye hai, alafu unakosa furaha. Jiulize, una shida.
Kwa sababu uwepo wa Mungu, furaha hailetwi kwa sababu eti tu una vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya uwepo wa Mungu, kwa sababu tuna kitu kinatokea ndani. Unaweza ukawa una njaa, umekula tumbo limeshiba liko hivi, alafu una amani, una furaha. Bwana asifiwe sana. Umekosa uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu haushibishwi kwa kula nyama na ugali, si na makande, hamna. Na maparage, hamna. Huo sio uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa Wakristo wengi wengi sana wanakosa furaha kwa sababu ya uwepo wa Mungu haupo. Lakini tukiwa ndani ya uwepo wa Mungu, furaha kubwa itakuwepo juu yetu. Kila mmoja ukimwangalia utakuwa unaona tu ana tabasamu zuri. Bwana asifiwe sana. Kuna aina ya tabasamu ukimwona kwa mtu ujue ndani yake uwepo haupo. Bwana asifiwe sana. Yaani ukiwa na uwepo wa Mungu, yaani huwezi ukajizuia hata kutabasamu, huwezi. Bwana asifiwe sana. Tuendelee hapo mama.
Mstari 15.
Ehe.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka mahali hapa.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Angalia Musa na ujasiri. Anamwambia Mungu, sikiliza, ni kweli umesema uko pamoja na mimi, lakini uso wako usipokwenda pamoja na mimi usitutoe hapa. Hataki kuaibika mbele, hataki kuangamia mbele. Ni mara ngapi wewe unaenda hata bila uwepo wa Mungu? Mwisho wa siku unafika wakati unaumia, unaugua madonda, unaugua ugonjwa wa moyo, unaugua na vitu vingine. Kwa sababu sikiliza, ukiwa kama una uwepo wa Mungu, unatembea katika njia sahihi, hakuna magonjwa ambayo yanaweza kuingia hapo, kwa sababu upo katika mahali sahihi. Sema amina. Haleluya. Sasa kama watakatifu wa Mungu tuna haki na sisi leo, kwa sababu tumepata neema. Tuna haki mbele zake kwa sababu tumepata neema, kwa sababu tumeokoka. Tuna haki ya kumwambia Mungu, usipokwenda pamoja na sisi mwezi wa 10, usitutoe hapa kwa jina la Yesu, kwa sababu tumepata neema mbele zake. Ndani ya mwezi wa 10 tunahitaji kutembea na uwepo wa Mungu. Tumwambie Bwana, pasipo uwepo wako hausitutoe hapa, ni bora tufie hapa. Tunahitaji uwepo wako kwa jina la Yesu. Musa anasema, uso wako usipokwenda pamoja na sisi, usitutoe hapa, bora endelea na taratibu zingine. Anajua madhara ya kutembea bila uwepo wa Mungu. Madhara. Watu wengi wamepigwa na magonjwa, wamepigwa na shida. Kila wakati wewe ni vidonge, kwa sababu huna uwepo wa Mungu. Lakini ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu, unamwambia Mungu, kwa sababu nimepata neema, vidonge hivi na vikataa, natembea na wewe kwa jina la Yesu, na sitakufa, nitaishi. Ukishamwambia Mungu, ukiamini kumwambia Mungu, kunywa vidonge, unaanza kuona kama madhara yanakuja. Maana Mungu anakuambia achana nayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Musa anasema tunapokwenda kazini tumwambie Bwana, tunataka kwenda na uso wako, usipokwenda pamoja na sisi usitutoe hapa. Musa ana ujasiri. Mtu uliokoka una ujasiri wa kumwambia Mungu chochote unachokitaka. Bwana asifiwe sana. Una ujasiri, unaweza ukamwambia Mungu chochote unachokitaka. Kwa nini una uwezo? Kwa sababu una neema. Watu walioko kule mtaani ambao hata mlango wa kanisa wanaona kama kuna moto unawaka, hawawezi kuingia, wale hawana neema ya kutembea na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wao wanatembea na hirizi.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wao wanalindwa na hirizi, lakini wewe haulindwi na hirizi. Bwana asifiwe sana. Tunapokwenda makazini, tunapokwenda kwenye biashara, unapotembea barabarani, mwambie Mungu, ninahitaji uwepo wako. Ninapokanyaga uwe pamoja na mimi, ninapolala uwe pamoja na mimi, kila mahali uwe pamoja na mimi. Unapomwambia hivyo, utamwona Mungu anafungua malango, malango yanafunguka. Yaani unakanyaga, ukikanyaga tu mguu hapa, unakuta kila kitu kinafunguka. Ukikanyaga hapa, kila kitu kinafunguka. Nini? Kwa sababu upo katika njia sahihi. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Mtu aliye na uwepo wa Mungu apiti kila njia. Bwana asifiwe sana. Apiti kila njia. Jifunza unapotoka nyumbani. Naenda kanisani, Mungu usinitoe hapa bila uwepo wako. Unashangaa Mungu, unapitaga hapa nakwambia zungukia gulioni uje utoke huku. Bwana asifiwe sana. Anakwambia zunguka kule shuleni uje utoke huku. Wakati nyumbani ni pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu unapokuwa na uwepo wa Mungu, yeye anakuongoza, anaachilia njia kwenye maisha yako. Ili tupate kufanikiwa. Ili tupate kufanikiwa, tunahitaji uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ehe, endelea pale mama.
Mstari wa 16.
Ndio.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako?
Ehe.
Mimi na watu wako.
Ehe.
Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi. Hata mimi na watu wako tenge na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
17.
17.
Ehe.
Bwana akamwambia Musa,
Ndio.
nitafanya na neno hili ulilolinena. Kwa maana umepata neema mbele zangu.
Ndio.
Nami nakujua jina lako.
Ehe, 18.
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Bado Musa anaendelea kumwambia Mungu, kama nimepata neema, haitoshi tu kusema ndiyo, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haitoshi tu kusema uwepo wako, hapana, uso wako, hapana. Ninahitaji nionyeshe utukufu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Utukufu wa Mungu. Hakuna kitu kingine kama utukufu wa Mungu. Watu watakuona hata kama hujapaka mafuta, watakuona unang'ara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nakwambia kama una utukufu wa Mungu haupo, utapaka mafuta ya namna yote, watakuona tu kama kawaida tu. Amepaka mafuta 500, amepaka mafuta 50. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu utukufu wa Mungu haupo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini tunapokuwa na utukufu wa Mungu, hata tunapokwenda kazini, haleluya, wanajua tu kabisa huyo hapa anahitaji kazini, huyo hapana. Sio kwenda kazini kuchana nywele kuzichanua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukizichanua bila utukufu wa Mungu, bila uwepo wa Mungu, mzee, utafukuzwa na nywele zako ndefu. Aliyokuambia kwamba ukienda ukinyoa kipara upati kazi nani? Uwepo wa Mungu. Haleluya. Uwepo wa Mungu. Sikiliza, mtu kavaa viatu virefu hivi, kama una uwepo wa Mungu, mtu anaweza kupita tu ana kanda mbili tu amevaa, lakini ana uwepo wa Mungu, huyu anavaa huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza watajua kabisa huyu anavyo, huyu anasema leo tu hajavaa, wanaamini kesho atavaa kwa sababu uwepo wa Mungu. Kumbe una. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa na uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu ukiwa juu yetu, nataka nikwambie, watakuona wewe ni mtu tofauti na unavyokuangalia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watakuona wewe mtu uko tofauti na watu wengine.